Kwa kipimo hakikuwa kipimo sahihi, yani eti Kagera na Singida kipimo sahihi? Hapana. Yale ilikuwa ni matokeo tu ya football, ilikuwa ni siku ya bahati kwa Kagera Sugar, kwa sababu hakuna ambacho wanatuzidi technically, tactically, hata kwenye uwekezaji na kila kitu. Aina ya timu ya Singida Black Stars ukitoa sare na Kagera Sugar, hayo inakuwa ni matokeo mazuri zaidi kwa Kagera Sugar. Lakini tunaheshimu kwa sababu ndio football na wale pia walikuja kupambana, na kama watu walifuatilia, mimi kabla ya mechi nilisema hii tunaenda kucheza mechi na Kagera Sugar, inawezekana ikawa ndio mechi ngumu kuliko tulivyocheza na Simba ama tulivyocheza na Yanga, kwa sababu Kagera wapo katika hali mbaya. Nafikiri kwa nafasi ya 15, si ndio?
Sahihi.
Yes.
Yeah.
Timu za namna hii ukicheza nazo, kwa sababu hazina za kupoteza, wanakuwa wanakuja wakiwa wako wamejilipua, wako tough na wanatafuta matokeo kwa udi na uvumba. So iliwalipa, walikuja kupambana, walicheza vizuri na tunawapongeza, walipata alama moja wakaondoka nayo. Sisi imebaki kama funzo, yale makosa yasijirudie tena. Kwa mechi za namna ile tukikutana nazo tena, maana yake inabidi tuongeze nguvu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, kwa sababu inakuwa ni game ngumu kama ambavyo ilionekana.
Kuna namna yoyote kuondoka kwa mwalimu kulitengeneza distraction kwenye timu, kulitengeneza mazingira ambayo yalipelekea mkapata sare?
Hapana, hapo nitakuwa natoa visingizio na nitakuwa siheshimu mpira kwa sababu ile program mwalimu alikuwepo wakati inaandaliwa, hata alivyoondoka wale wasaidizi wake wote walikuwa naye kwenye maandalizi, yes.
Kina David Ouma, eh?
Kwa hiyo kilichobadilika tu ni mwalimu kuondoka, lakini mipango, mikakati na waliokuwa wanaandaa program za timu na hata mechi husika waliandaa ni wale wale. Kwa hiyo tukisema ti sababu ni hiyo, nitakuwa tunatafuta kichaka cha kujificha. Kagera walipata matokeo ambao waliyastahili, walicheza kwa nidhamu katika uwanja wetu sisi wa nyumbani na ikawalipa. Kwa ile kama ni makosa ni ya kwetu sisi, wala haihusiani na mambo ambayo yametokea nje ya uwanja.
TV3.